Wa Swahili Times, karibu tena kwenye Smart Knowledge.
Mm.
Jina langu naitwa Norin, niko na Doreen hapa ambao leo tunakuletea mambo mazuri kabisa, hasa kwa wewe ambao unataka kufanya biashara.
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Unajua mtu anaweza kawa sasa hivi anatafuta eneo kwa ajili ya biashara yake, na ni mtihani kidogo, ukae utulie na ufanye kazi pia.
Kabisa. Oh. Yeah.
Je, utajuaje eneo hili linaweza kukufaa kwa ajili ya biashara yako?
Mhm.
Tumekuandalia mambo 6 muhimu ya kuzingatia unapotafuta eneo.
Mhm. Kwa ajili ya biashara. Namba 1, geographic location. Unapotaka kuchagua eneo kwa ajili ya biashara, lazima ufikirie mambo kadhaa.
Yeah.
Je, ile eneo lipo sehemu ya watu wengi? Vipi? Ile eneo linafikika kwa urahisi?
Linafikika?
Watu wangu wataweza kufika katika biashara yangu? Lakini pia lazima ujue kwamba liko ndani ndani ama liko sehemu kidogo ya waziwazi.
Ya wazi.
Unajua wateja wengi hawapendi kutumia muda mwingi sana kwenda kutafuta ama au kwenda kufanya manunuzi.
Kufanya manunuzi. Ya.
Kutumia muda mwingi sana unakuwa kidogo, hiyo ni mtihani. Kwa hiyo lazima uchague eneo ambalo liko sehemu sahihi, sehemu ya watu, sehemu ambayo iko karibu na mabasi ili uweze kuwafikia wateja wako kwa urahisi.
Ya, ni kweli kabisa. Ya, na isifai mpaka mteja apande bodaboda mpaka kufikie, inakuwa ni ngumu pia.
Yes.
Lakini namba 2, angalia, je, eneo lako lina usalama?
Kabisa. Mhm.
Maana sije kawa ukifunga duka ukienda nyumbani basi unakuwa hauna amani kwamba jamani, huko vitu vyangu sijui itakuwaje, sijui nitakuta kufuli ishabomolewa kule washachukua vitu.
Unawaza. Mm. Kabisa.
Maana angalia kama kuna vibaka, wezi, sijui vitu gani, jaribu kuangalia sana, ni kitu cha muhimu pia.
Yes. Lakini pia lazima ujue kwamba kunakuwa kuna wale watu ama wanaitwa walinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi.
Vipi kuna ulinzi shirikishi eneo lako? Vipi ukiondoka nyumbani utakuwa salama?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo lazima ujue vitu kama hivyo kabla haujaamua kupachukua kwa ajili ya kufanya biashara.
Yeah.
Lakini namba 3 tunasema kwamba je, ushindani upo? Sasa nitataka kukuuliza swali. Hivi wewe ungependa kuweka biashara yako kwenye sehemu ya mshindani wako? Yaani mshindani wako yuko pembeni pale na wewe ukaweka biashara yako.
Nikaanzisha biashara. Kwa kweli nisingependa iwe hivyo.
Usingependa iwe hivyo. Watu wengi sana wasingependa kuanzisha biashara karibu na washindani wao, wakifikiria kwamba labda inaweza ikawa changamoto kidogo. Lakini hapa ni tofauti. Ni vizuri ukafanya hivyo kwa sababu ina faida kubwa pia. Angalia, wateja wengi sana wanapenda kufanya machaguo.
Okay. Aha.
Mfano, kunakuwa na duka sehemu fulani, labda linauza bidhaa fulani, mteja anapokuwa labda mtaani kwake, si ndio? Anapokwenda pale na kukuta ni sehemu hiyo hiyo moja, hakuna chaguo lingine ambayo anaweza akachagua, akachagua, akachagua. Anaamua, yani anaona ni vizuri zaidi kwenda sehemu ambayo kuna maduka mengi, ambayo atafanya machaguo mengi, anajua akiingia humu anaweza akaingia humu, labda kuna kizuri zaidi kuliko pale, akaenda hapa, bei yake inaweza ikawa cheap kidogo.
Okay. Ata. Okay. Okay.
Umeona eh?
Sawa, ndio maana watu wengi wanapenda kwenda sehemu ambazo zina maduka mengi.
Makubwa yale.
Sawa, nimekuelewa hiyo. Hiyo ni nzuri sana. Lakini pia namba 4, je, gharama za eneo ambalo unataka kwenda kuchukua, gharama zake zikoje?
Yeah. Mhm. Mhm.
Je, zitakidhi na biashara yako?
Mhm. Yes.
Isije kuwa una biashara unayoifanya, kitu unachokipata hakiwezi kutoa hela ya kodi, hakiwezi kutoa hela ya umeme, hela ya maji.
Mm. Kweli kabisa. Mhm.
Kwa hiyo jaribu kuangalia, je, isije kawa mwishoni huko unaenda kukopa pia hela sehemu nyingine kwa ajili ya kodi.
Kwa ajili ya kodi.
Sasa itakuwa ni haijakaa vizuri.
Inakuwa yes.
Jaribu kuangalia gharama zake na biashara yako iweze kwenda sambamba.
Yes. Namba 5 tunasema kwamba uwezo wa ukuaji. Lazima uangalie kwamba una katika malengo ya miaka labda 5 mbele, vipi unahisi kwamba unataka kukuza biashara yako zaidi au unataka kuwa hapo hapo?
Au inataka iwe vile vile.
Mwingine anakuwa anauza bidhaa fulani lakini anataka baada ya miaka kadhaa au mwaka mmoja hivi aipanue biashara yake zaidi, aongezee vitu fulani, unajua eh?
Aongezee.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba hilo kwanza ni la kufikiria ili uweze kuchagua eneo kubwa zaidi.
Yeah.
Hiyo itasaidia kuweza kuepusha ule usumbufu wa kuhamahama, lakini pia unajua tunapotengeneza wateja halafu baadaye tukamia sehemu nyingine inakuwa kidogo tunawapoteza wateja.
Kabisa.
Unajua sasa huyu yuko sehemu fulani, baadaye amehama ameenda sehemu fulani.
Yeah, ni kweli. Sasa hivi nataka ni sasa hivi niongezee pia na kitu kingine. Kwa hiyo inabidi nihame nitafute eneo kubwa, lakini kama ungetafuta eneo kubwa toka mwanzo basi ingekusaidia wewe kuanzisha pale pale, kwa sababu pia una wateja wako ushawatengeneza, itakuwa rahisi pia.
Yeah. Uhame. Mm. Yes. Pale pale. Kabisa. Kabisa.
Namba 6, miundombinu.
Mm.
Hii ni sehemu pia muhimu sana. Inaweza kawa eneo unaenda kulichukua, miundombinu yake ikawa ni tatizo, ni bovu, kwanza barabara mbovu, alafu pia labda maji hakuna, umeme ni tatizo, jengo limekaa ovyo ovyo, labda ndani inahitaji marekebisho mengi.
Yes. Mm. Ni bovu. Mm. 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 Kabisa. Kabisa. Labda umeme, nyayo zile zimeharibika haribika, zinahitajika kutengenezwa vizuri. Kwa hiyo lazima tujue kwamba miundombinu ya jengo vipi au ya eneo liko sahihi. Haya, vipi kuna huduma ya internet pale? Haya, vipi kuna maji pale yanapatikana au yanakatika katika, umeme vipi?
Yanapatikana.
Kwa hiyo hiyo ni vitu vya muhimu zaidi kuzingatia Kabla hatujaamua kununua maeneo kwa ajili ya biashara ama kukodisha.
Yeah. Ama kukodisha. Kukodisha.
Yes.
Hii ni Smart Knowledge, natumaini kwamba umepata kitu kupitia siku hii ya leo, hata kwa wale wafanyabiashara na ambao wanatarajia kufanya biashara pia.
Yes.
Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen, lakini jamani nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe.
Kusubscribe.
Go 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 and subscribe kwa Swahili Times, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na yes.
Yes. Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.